Fai akhe, sitaki kumtaja lakini sio sawa. Kila siku zungumzia huyu, mara juzi mnasema oh, mbona Baba Levo kamdhalilisha mke wa
Bana, mambo vipi Mtanzania mwenye nia dhamira ya kupambania taifa? Mimi naitwa Beva Fresh Kirumba, ndiyo kodi ya ushindi. Bana, miongoni mwa habari ambazo zimeendelea kutrend kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Mwijaku DC wa Insta. DC bwana hana mambo madogo sana kwa sababu ameweza kumsema Haji Manara baada ya kuweza kuachana mke wake Zailisa. Wanavyojua kwamba Haji Manara muda kadhaa hapa ameweza kuachana na Zailisa kutokana na sababu ambazo za mambo ya kindoa, lakini Mwijaku huwa akawekiwi na mambo madogo sana hayo, yani kama vile kitu cha barafu kinamwacha sana Mwijaku. Alimchana sana Manara kuhusiana na baada ya Manara kuweza kuachana na mkewe Zailisa, lakini pia majanga ambayo Haji Manara bwana ameweza kuyapata. Always we know that kwamba kama Watanzania lakini pia kama wanadamu bwana, kwenye maisha changamoto always waga zipo bwana, eh? Wewe ni nani usipitie changamoto? Wewe ni malaika au nani vile? Sasa bwana Haji Sunday Manara ameona kwamba mbona kama Mwijaku unataka kujipanda kichwani wewe. Sasa Manara ameweza kufunguka baada ya kumchana Mwijaku kwamba ile nyumba ambayo Mwijaku amesema kajenga, kumbe mke wake bwana ndo ameweza kuijenga bwana, lakini mke wake kajengewa na mtu ambaye Manara akasema ameficha jina lake. Sasa wewe Mtanzania unasemaje bwana? Manara yuko sawa au alikuwa anamjipua Mwijaku kutokana na namna ambayo Mwijaku ameweza kuyafanya kwa Manara, lakini pia kwa watu wengine ambao wanawasema sema sana. Sasa kupitia video clip hii hapa ya Manara ameweza kuzungumzia kuhusiana na nyumba ya Mwijaku kuwa amejengewa na mke wake. Tazame alafu baadaye dondosha maoni yako kuhusiana na kama ni kweli Manara amesema sawa au wache laro.
Ndio maana hivi wewe nikuulize swali. Unawezaje kuwa na image ile ile bank kubwa, taasisi kubwa yenye heshima, au yote ikakuambia wewe uwe brand ambassador? Sio na brand zake anazozitangaza. Juzi nimekuta kokoto, jamani kokoto. Analipwa 200,000 300,000. Wewe unaishi kwa mke. Mke anayelipwa ifai akhe, sitaki kumtaja lakini sio sawa. Kila siku zungumzia huyu, mara juzi mnasema oh, mbona Baba Levo kamdhalilisha mke wa Mwijaku. Nani alomwanza? Sasa Baba Levo tofauti na Haji. Haji unamtukana Baba Levo anakufyatua. Na ni kweli alichokisema, sio uongo, ni kweli, aonyeshe bwana. Nao akijaribu kuweka hati ya uongo, ile nyumba anasema bilioni 1.3 iliyokaa kipande cha chocolate, akitoa hati ya uongo jela ujue. Muone mwambieni bwana, nataka hati. Acha kelele sasa, tushapiga kelele, aweke hati. Si hatuna nyumba, si hatuna chochote, ni malofa tu. Wewe yako kwanza. Wewe udhani mwanamke mjinga. Nani yote haya? Chaga yule. Unadhani fala wewe? Sasa tunakuheshimu ndugu yangu, ndugu yangu. Hatuzungumzi chochote kuhusu wewe. Mimi ningetaka nisingekuwa nazungumzia chochote, ningekuwa nazungumzia ta lako. Ningekuwa adili na hilo tu. Bahati mbaya mimi mambo haya ya uasherati na nini sio mambo yangu. Mimi na mambo yangu nyinyi mnayajua. Lakini kwa tanalo mashallah, lazima tusifu maumbile ya Mwenyezi Mungu. Nani anabisha? Mimi sawa naanikwa juani nikiani mimi nakaa si juani. Nacheza mpira zamani ni juani. Lakini mwenzangu kajaaliwa furushi, mashallah. Yule Sheikh Kipozeo anasema majaala ya Mungu, mtoto wa kiume kajaaliwa kuliko mtoto wa kike. Alafu leo unamtukana Haji Manara. Ah, jamani.